Wote tunatambua kwamba tarehe 27 mwezi Novemba ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi huu wa Oktoba, watu wanaanza kujiandikisha katika daftari la mpiga kura, na sisi kama wilaya ya Kigamboni tuko katika kuhamasisha uandikishaji huu wa kila mwananchi katika daftari la kupiga kura, na tumeanza na hizi jogging leo katika wilaya yetu. Tunatambua wana jogging wana hamasa kubwa, lakini tutafikia makundi yote yanayotuzunguka katika manispaa yetu. Lakini kubwa sana ambalo limetufanya tukutanike hapa asubuhi ya leo ni kuhamasisha ama kuhamasishana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, kuhakikisha wananchi wote wanapata fursa ya kujiandikisha katika daftari hili. Faida za kuandikisha katika daftari hili ni kukuwezesha wewe mwananchi kupiga kura ya kuchagua kiongozi unayemtaka. Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.
Jambo kubwa ambalo tunaendelea nalo sasa hivi ni swala la hamasa, na nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wote wale wenye sifa ya kujiandikisha kuwa wapiga kura ambao wana umri wa miaka 18 na kuendelea wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kujiandikisha, kwa sababu uchaguzi huu unatoa nafasi ya kila mtu kutumia haki yake ya kidemokrasia kwa ajili ya kuchagua viongozi ambao wanawahitaji. Na kikubwa ni kuhakikisha kwamba mtu anatumia haki yake, na tumeweka utaratibu mzuri sana wa kuhakikisha kwamba watu wanajiandikisha kwa wingi, kwa sababu tayari tuna wasimamizi wasaidizi kule kwenye mitaa ambao tayari wameshaweka vituo kwa ajili ya kujiandikisha, na pia tumeweka matangazo kama utaratibu ambavyo unatutaka. Kwa hiyo kila mtu akipitia yale matangazo tuliyoyatoa anakuwa na nafasi nzuri ya kujua wapi anatakiwa kujiandikisha. Na niwatoe wasiwasi wananchi kwamba utaratibu tuliouweka ni utaratibu mzuri, hauna usumbufu. Kwa hiyo mtu akifika tu pale atapata huduma nzuri ya kujiandikisha. Tumeweka utaratibu mzuri ambao unatoa nafasi kwa kila mmoja kuweza kujiandikisha. Kwa hiyo na vituo tumeviweka maeneo ambayo ni ya jirani na wanakoishi kwenye mitaa yao, lakini pia kwenye majengo ya umma. Kwa hiyo sehemu kubwa ya majengo ya umma ndio yametumika kwa ajili ya zoezi la kujiandikisha. Ndio maana tunahimiza sana wananchi wote, wale wote ambao pia wana vile vitambulisho vya wapiga kura waende kujiandikisha, kwa sababu tunaandikisha daftari la wapiga kura. Kwa hiyo naomba pia tuweke wazi hili, kwa sababu limekuwa pia linawachanganya baadhi ya watu. Lakini niwahakikishie tu kwamba mazingira tumeyaweka vizuri na tunawaomba sana wajitokeze, lakini pia tunawaomba pia wale ambao wana sifa za kugombea kwenye nafasi ya mwenyekiti wa mtaa, lakini pia tuna wajumbe watano wa serikali ya mtaa, tunaomba na wao wajitokeze. Kuna kundi lile maalum la wanawake ambao wako wajumbe wawili, lakini tuna kundi mchanganyiko ambao na wajumbe watatu. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, na sifa tumeainisha wale wote wenye umri wa kuanzia miaka 21 na kuendelea wanastahili na wana sifa za kuweza kugombea.
Naitwa Siraji Ramadhani Rajabu, ni mwenyekiti wa chama cha jogging wilaya ya Kigamboni. Sisi chama cha jogging wilaya ya Kigamboni tumekusanyika hapa na mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini pia na viongozi mbalimbali kutoka halmashauri ya manispaa ya Kigamboni kwa lengo kuu moja. Kwanza tutapita katika mitaa yetu na katika kata zote katika kuhakikisha kupitia platform ya jogging, kwa sababu ni platform ambayo imebeba vijana wengi na watu wa aina mbalimbali. Tutapita kwa ajili ya kuhakikisha tunahamasisha wakazi wa wilaya yetu ya Kigamboni kwenda kushiriki kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, lakini pia kwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo basi kupitia kampeni hii ambayo leo ndo tumeizindua rasmi katika viwanja hivi vya Machava, itakuwa ni zoezi endelevu. Wiki ijayo tutakuwa kwenye kata nyingine, tutaitangaza ni kata gani. Vilabu vyote vya jogging tutapita huko kwa ajili ya kuhamasisha wakazi wa wilaya ya Kigamboni kuweza kujiandikisha kwenye chaguzi za serikali ya mitaa.